All right. There are people and teachers and even preachers who mistakenly use Acts chapter 15 and verse number 14 through 17 to mean that somewhere there the dead will be resurrected after 1,000 years reign of Jesus Christ. They will have a second chance to make it right with God. Let's read there.
Sasa kuna walimu na wahubiri ambao wanahubiri andiko la Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 14 hadi wa 17 vibaya, wakidhani kwamba kule mwishoni Mungu atawafufua wenye dhambi ili kwamba nao wapate nafasi ya kuweza kutengeneza tena na yeye.
Let me preach even for a short time about this scripture.
Acha nihubiri hata kwa muda mchache kuhusu andiko hili.
I said, I'm helping somebody.
Nimesema namsaidia mtu.
Acts chapter 15,
Matendo ya Mitume sura ya 15
verse number 14 through 17.
mstari wa 14 hadi wa 17.
The Bible says, Acts chapter 15 and verse number 14 through 17.
Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 14 mpaka 17.
Simeon has related how God first visited the Gentiles to take from them a people for his name. Verse number 15. And with this, the words of the prophets agree, just as it is written. Verse number 16. After this, I will return, and I will rebuild the tent of David that has fallen. I will rebuild its ruins, and I will restore it. Verse number 17. That the remnant of mankind may seek the Lord, and all the Gentiles who are called by my name, says the Lord, who makes these things.
Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake, na maneno ya manabii yanapatana na hayo, kama ilivyoandikwa, baada ya mambo haya nitarejea, nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka, nitajenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha. Mstari wa 17, ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana na mataifa yote ambao jina langu limetajwa kwao.
False teachers take this portion of the Bible and they preach that, you see, God is going to give the dead in sins a second chance after a millennial reign of Jesus Christ.
Wahubiri wa uongo wanatumia maandiko haya na kuhubiri uongo wakisema kwamba unaona Mungu atawafufua wafu waliokufa katika dhambi kwenye mwishoni mwa utawala wa Yesu wa miaka 1000 ili kwamba wapate kutengeneza.
That is very sad to hear from a mature human being saying that.
Hiyo inatufanya tujisikie vibaya sana kusikia kwa mwanadamu mtu mzima akisema mambo ya namna hiyo,
If a mature human being called a pastor or preacher, evangelist, whatever they call themselves, whatever title, and you say God is going to resurrect sinners so he can give them second chance to repent, how will that work?
kwamba mwanadamu anayejiita mtumishi anaposema kwamba Mungu atawafufua wenye dhambi ili kwamba wapate nafasi ya kutengeneza tena, jambo hilo limeandikwa wapi kwenye Biblia?
It's nowhere in the Bible. Now, I want to help you by taking you to this part. James was talking to his brothers in the council of Jerusalem.
Kwa hiyo nataka nikupeleke upate kuelewa jambo hili kwamba Yakobo alikuwa anazungumza na ndugu zake kwenye baraza.
Yeah, at Jerusalem.
kule Yerusalemu.
There was a dispute among the people of God.
Kulikuwa na mashindano kati ya watu wa Mungu.
And they said, we believe that it's only Jews who has got a special place in the kingdom of God. It's just Jews, the people of circumcision.
Tunaamini kwamba ni Wayahudi tu ambao wana eneo maalum tu, watu wa tohara.
But when God appeared to Peter and he showed him and helped him to know that even Gentiles has got a portion in the kingdom of God, that brought a dispute among the people of God.
Sasa wakati Mungu alipomtokea Petro na kumuonesha kwamba hata mataifa pia nao wana nafasi katika ufalme wa Mungu, hiyo ikazua mjadala katikati yao.
Gentiles were considered uncircumcised, and yes, they were of the uncircumcised.
Wa mataifa walikuwa ni hawajatahiriwa, na ni kweli walikuwa hawajatahiriwa.
The Jews, believers, they wanted, if any Gentile want to be to follow Christ, must be circumcised first and must follow Jewish culture first. And then after that, that will be the qualification for him or her to be whatever, to be the follower of Christ.
Sasa wale Wayahudi wanaoamini kwenye dini ya Kiyahudi waliamini kwamba ili mtu wa mataifa mengine akitaka kuwa
The follower of Jesus.
mfuasi wa Yesu imempasa kutahiriwa kwanza na kufuata ule utamaduni wa Kiyahudi,
Yeah? Yeah. Yeah. Be a Jew first. You Gentile, you must change into a Jew by following our culture, including circumcision. Then you are in. Then you can be born again.
kwamba ili uokoke lazima uwe Myahudi kwa kutahiriwa na kufuata utamaduni wa Kiyahudi.
Now, this meeting, this council in Jerusalem was trying to find the solution for this problem.
Sasa kikao hiki kiliwekwa kule Yerusalemu ili kutafuta suluhu ya tatizo hili.
Now, the people, when they were quiet, they listened to Barnabas,
Kwa hiyo watu walipokuwa kimya walimsikiliza Barnaba.
and he gave them a wonderful teaching, and also the Apostle Paul also talked.
Kwa hiyo Barnaba akawafundisha mambo mazuri, lakini pia Mtume Paulo naye alifundisha.
And then the Bible says when Barnabas and Paul finished talking in that council, then James stood up.
Sasa Biblia inasema mara baada ya Paulo pamoja na Barnaba kuzungumza, Yakobo aliinuka.
He stood up and replied, brothers, listen to me. That's verse number 13.
Aliinuka na kusema, ndugu zangu nisikilizeni. Huo mstari wa 13.
Brothers, listen to me. That's James talking.
Huyo Yakobo anazungumza mstari wa 13.
He says, brothers, listen to me. Now, verse number 14. Simeon has related how God first visited Gentiles to take from them a people for him, for his name. Verse number 15. And with these, the words of the prophets, plural, agree, just as it is written. And then he quoted those prophets.
Kwa hiyo Yakobo walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu nisikilizeni. Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyoangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake, na maneno ya manabii yanapatana na hayo kama ilivyoandikwa, na hapo akanukuu.
Verse number 16 and verse number 17 is just the quotation of what the prophets ever said.
Mstari wa 16 na mstari wa 17 ni nukuu ya kile manabii walichokizungumza.
Now, let's go. These words, verse 16 and 17, are quoted from Prophet Amos.
Maneno
Is Prophet Amos who spoke this?
ya mstari wa 16 na 17 yalizungumzwa na nabii Amosi.
Yes, Amos, Prophet Amos spoke exactly those words.
Aliyezungumza maneno hayo ni nabii Amosi.
Amos chapter 9
Amosi sura ya 9
and verse number 11 and 12.
mstari wa 11 na wa 12.
So James is talking.
Kwa Yakobo anazungumza.
And then he's saying, Simeon said this.
Anasema Simoni amesema haya. Ametueleza.
Who is that Simeon?
Je, huyo ni Simeoni gani?
Simeon here is the same Simon Peter, Apostle Peter.
Simoni huyo ndiyo yule Simoni mtume Petro.
So Peter quoted Amos chapter 9, verse 11 and 12.
Kwa hiyo Petro alimnukuu nabii Amosi.
Kwenye sura ya 9 mstari wa 11 na wa 12.
Listen to this.
Sikiliza.
In that day I will raise up a booth of David that is fallen, and repair its breaches, and raise up its ruins, and rebuild it as in the days of the old. Verse number 12. That they may possess the remnant of Edom and all the nations who are called by my name, declares the Lord who does this.
Amosi sura ya 9 mstari wa 11 na wa 12. Siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale, wapate kuyamiliki mabaki ya Edomu na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu, asema Bwana afanyaye hayo.
Another prophet is Isaiah. Prophet Isaiah 45 and verse number 21.
Mtumishi mwingine ni nabii Isaya.
But then let's go to Amos 45 and verse number 21.
Isaya 45 na ule mstari wa 21.
Now, let's talk about what Simon Peter quoted from the prophets.
Sasa tuzungumzie kile ambacho mtume Petro, Simoni Petro alikinukuu kutoka kwa manabii.
By God rebuilding the tents of David that has fallen
Kwa Mungu kujenga maskani upya ya Daudi iliyoanguka
does not mean that God is going to resurrect sinners at the end of 1,000 years reign of Jesus Christ and give them second chance to maybe they may repent and be forgiven. No.
haimaanishi kwamba Mungu atawafufua watenda dhambi ili awape nafasi kwamba pengine waweze kutengeneza tena. Hapana.
I will rebuild its ruins and I will restore it. Doesn't mean sinners will be given second, dead sinners will be given second chance to repent. Never. That's never been the meaning.
Nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka haimaanishi kwamba Mungu atawafufua watenda dhambi ili kwamba wapate nafasi ya kutengeneza.
In Acts chapter 15, verse number 16 through 17,
Kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya 15 mstari wa 16 na 17,
Sita, Saba, yes, there we just read that quotation.
mahali ambapo tumesoma
James was quoting Amos chapter 9, verse 11 and 12, and I'll give you the meaning of that.
Yakobo alikuwa akinukuu Amosi sura ya 9 mstari wa 11 na wa 12, na nitakupa maana yake.
If you want to understand that promise of God of rebuilding and restoring,
Kama ukitaka kuielewa hiyo ahadi ya Mungu ya kujenga upya na kurejesha tena,
that passage indicates that in the messianic reign inaugurated by Jesus' resurrection,
hiyo habari inaeleza kwamba katika kipindi cha Masihi,
all right, that passage is talking about Jesus' resurrection.
sehemu hiyo inazungumzia ufufuko wa Yesu.
Acts chapter 15, verse number 15, 16, and 17. It talks about the resurrection of the Son of David, who is called Jesus.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 kuanzia ule mstari wa 16, wa 15, wa 16 na wa 17 inazungumzia kufufuliwa kwa Yesu ambaye ni mwana wa Daudi, uzao wa Daudi.
Now listen.
Sasa sikiliza.
The resurrection of the Son of David, Jesus,
Kufufuliwa kwa mwana wa Daudi Yesu,
inaugurated the messianic reign. Utawala wa Masihi ulizinduliwa kwa ufufuko wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi. Ah, amesema amen. Haya, rudia.
ufufuko wa Yesu Kristo mwana wa Daudi ulizindua kipindi cha Masihi, utawala wa Masihi.
Sasa umesema vizuri, rudia tena mtumishi.
Kufufuliwa kwa mwana wa Daudi Yesu kumezindua utawala wa Masihi, kipindi cha utawala wa Masihi.
Okay. All right. The Of Jesus is very well. We love it.
Kuzaliwa kwa Yesu ni kuzuri sana na tunapenda.
It's beautiful, has got a very good contribution in the plan of salvation.
Ina mchango mzuri sana katika mpango wa wokovu.
His sinless life is very well.
Maisha yake pasina dhambi ni mazuri sana.
The persecution of Jesus, him be persecuted and hanged on the cross and his death on the cross is okay, it's very well and has got a contribution also in the plan of salvation.
Yeye kuteswa na kufa msalabani ina mchango mkubwa sana katika wokovu.
Jesus being buried in the tomb is important to us.
Yesu kuzikwa kaburini ni muhimu sana kwetu.
But if everything could end up there,
Lakini kama kila kitu kingeishia hapo,
we could be like powerless. Our faith could be without any meaning.
imani yetu isingekuwa na maana yoyote.
Without the resurrection of Jesus Christ, our faith could have no meaning.
Bila ufufuko wa Yesu, imani yetu ingekuwa bure imani yetu.
Our faith in Jesus Christ has got power and has got meaning because he rose from the dead.
Imani yetu kwa Yesu Kristo ina maana na ina nguvu kwa sababu Yesu alifufuka kutoka kwa wafu.
Because Jesus rose from the dead, that one changed everything.
Kwa sababu Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, jambo hilo likabadilisha kila kitu.
The Son of David, Jesus, him rising from the dead, that was an inauguration of the Messianic reign. Messianic reign.
Yesu mwana wa Daudi kufufuliwa kutoka kwa wafu, hiyo ikazindua kipindi cha utawala wa Masihi.
See? That's very important.
Hiyo ni muhimu sana.
An event of the resurrection of Jesus.
Tukio la kufufuka kwa Yesu.
That's where the Messianic reign commenced.
Hapo ndipo utawala wa kimasihi ulipoanzia.
That's when now the tent of David, which was fallen back then, was restored.
Hapo ndipo ile hema ya Daudi ambayo ilianguka iliporejeshwa.
When was the tent of David restored? Is when the son of David, Jesus, the King of Kings, rose from the dead.
Je, ni lini ile hema ya Daudi iliporejeshwa? Ni wakati Yesu mwana wa Daudi alipofufuka kutoka kwa wafu.
When David's fallen tent is raised,
Wakati hema ya Daudi ilivyofufuliwa.
when was the fallen David's tent raised back again?
Wakati ile hema ya ni lini ile hema ya Daudi iliyoanguka ilipofufuliwa, iliponyanyuliwa?
When? Repeat that one again.
Je, ni lini hema ya Daudi iliyoanguka iliponyanyuliwa tena?
It is when the Son of David, Jesus, resurrected, rose from the dead.
Ni wakati ambapo mwana wa Daudi Yesu alipofufuliwa kutoka kwa wafu.
So the restoration here is not about the dead people in sin that will be resurrected later, so they may be given second chance to repent. Please, give me a break.
Kwa hiyo kurejeshwa hapa inapozungumziwa haimaanishi kufufuliwa kwa wafu ili kwamba wapate nafasi ya kutengeneza.
And then, all the Bible says, all the nations, it means Gentile.
Na Biblia inasema mataifa yote, ikiwa na maana ya mataifa tofauti na Wayahudi.
All the nations become included in God's belongings, God's blessings.
Mataifa wote wanaunganishwa kwenye baraka za Mungu,
Just as God had promised Abraham in Genesis chapter 12 and verse number 3.
kama vile Mungu alivyomwahidi Ibrahim kwenye kitabu cha
Genesis chapter 12 and verse number 3.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3.
So you see, Acts chapter 15, verse 14 through 17 is never talking about sinners be resurrected so they may be given second chance to repent again and be restored. No.
Kwa hiyo unaona kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 16 na 17 haizungumzii kwamba Mungu atawafufua wafu ili kwamba awape nafasi ya wao kutubu. Hapana.
These sinners who died in sin, they are not David's tent.
Hawa wafu waliokufa katika dhambi wao sio hema ya Daudi.
No.
Hapana.
Because wicked dead is the mixture of both Gentiles and Jews.
Kwa sababu wale watenda dhambi, wafu watenda dhambi ni mchanganyiko wa Wayahudi na watu wa mataifa mengine.
Now, once a person dies in a condition of sin, there is not going to be any remedy. Hebrews chapter 9 and verse number 27.
Sasa mtu akifa katika hali ya dhambi hakuna namna ya yeye kupata uponyaji.
Hebrews chapter 9
Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 27.
and verse 27. And just as it is appointed for man to die once, and after that comes judgment.
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
You see how that teaching that sinners who died in sin, they will be resurrected at the end of 1,000 years reign of Jesus Christ, you'll be given second chance, second chance, second chance. They'll be given a second chance. Second chance, where did you get it from? The Bible says, as just as it is given when a man dies once, after that judgment.
Kwa sasa unaona kuhusu hilo fundisho la uongo la wale watu wanaofundisha na kusema kwamba watenda dhambi mwishoni kule utawala wa Yesu wa miaka 1000 watafufuliwa ili kwamba wapate nafasi ya kutengeneza, nafasi ya pili. Hakuna nafasi ya pili.
Second chance.
Nafasi ya pili.
Second chance.
Nafasi ya pili.
Second chance.
Nafasi ya pili.
Serious. They preach, they teach, and they write books that sinners will be resurrected to be given second chance. Where is that scripture?
Wanahubiri na kufundisha na hata kuandika vitabu kwamba watenda dhambi watapewa nafasi ya pili. Je, imeandikwa wapi kwenye maandiko?
We have scriptures clear here. Man is given to die once. Everybody say once.
Kila mtu aseme mara moja.
Where is that second chance coming from now?
Hiyo nafasi ya pili inatokea wapi?
From which God of which Bible?
Kutoka kwa Mungu yupi wa Biblia ipi?
Because the Bible says here, for just as a man given to die once, and after dying once, judgment.
Kwa sababu Biblia inasema kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
Revelation chapter 20 and verse number 11 through 15.
Ufunuo 20 mstari wa 11 hadi wa 15.
Revelation chapter 20, verse number 11 through 15.
Ufunuo 20 mstari wa 11 hadi wa 15.
Listen to this very carefully.
Sikiliza kwa makini.
Then I saw a great white throne and him who was seated on it. From his presence, earth and sky fled away, and no place was found for them. And I saw the dead. Everybody say, I saw the dead.
Kila mtu aseme nikawaona wafu,
Rudia tena, nikawaona wafu. All right, now tuone hao wafu wanapofufuliwa, wanafufuliwa ili wapewe second chance au nini? Okay. And I saw the dead, great and small, standing before the throne, and the books were opened. Then another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged by what was written in the books, according to what they had done. And the sea gave up the dead who were in it. Death and Hades gave up the dead who were in them, and they were forgiven, and they were given second chance. Eh? Is that what the Bible says? Eh?
kwamba walifufuliwa ili kwamba wapewe nafasi ya pili.
See? Eh?
Je, Biblia inasema hivyo?
Eh? The Bible says what here?
Biblia inasemaje hapo?
Eh? It says what?
Inasemaje Biblia?
Hmm? And they were judged, each one of them according to what they had done. And the death and Hades were thrown into the lake of fire. This is the second death, the lake of fire. So the lake of fire is called the second death. And
Kwa ziwa la moto linaitwa mauti ya pili.
we talked about this, the meaning of the second death.
Tumezungumzia hiyo. Maana ya mauti ya pili
Eternally separated from the presence and the power and the glory of God forever.
ni kutengwa
Go there for eternal punishment.
Ni kutengwa na Mungu na utukufu wa Mungu na kila kitu cha Mungu, na unakuwepo kwenye ziwa la moto kwa adhabu ya milele.
That's the second death.
Hiyo ndio mauti ya pili.
Now read now from verse number 11 to 15. Did I do to 15? Oh, no, verse number 15. And if anyone's name was not found written in the book of life, he was thrown into the lake of fire.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 15. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Now, the Bible explicitly saying here that the dead people from everywhere, from the ground, from the graves, from hell, from everywhere, even from the sea, anybody who once died in sin will be called out to stand in front of the great white throne of judgment of Christ, not to be given second chance, but to be judged.
Kwa hiyo Biblia inafundisha waziwazi kwamba wafu wote kutoka kwenye bahari, kutoka kwenye mauti, kutoka kuzimu watafufuliwa wote. Sio kwamba ili wapewe nafasi ya pili, isipokuwa ni ili kwamba wawe mbele ya kiti cha enzi kikubwa cheupe cha Kristo ili wahukumiwe.
No. As much as it is given for man to die once and after that judgment. That's what the Bible means.
Kama vile ambavyo mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, na mara baada ya kufa kinachofuata ni hukumu.
The chance to accept Jesus is now.
Nafasi ya kumkubali Yesu ipo sasa.
The chance to be born again is now.
Nafasi ya mtu kuokoka ipo sasa.
All the chance is yours.
Nafasi yote ni ya kwako.
The chance is yours while you are still alive.
Nafasi ni ya kwako wakati ukiwa hai.
You can be born again twice.
Unaweza ukaokoka mara mbili,
Are you amazed? You can be born again thrice, fourth, 50 times, whatever times you can.
unaweza ukaokoka hata mara tatu, mara nne, hata mara tano, na katika idadi yoyote unayoweza.
While you are still alive.
Ukiwa uko hai,
You can make it right with God while you are still alive.
unaweza ukatengeneza na Mungu ukiwa hai.
You can repent anytime when you see the need is there.
Unaweza ukatubu wakati wowote unapoona kuna uhitaji wa kutubu.
But listen, once you die, there is no any opportunity no more.
Lakini sikiliza, unapokufa hakuna nafasi tena.
I'm not threatening you. I'm telling you the truth.
Sikutishi, bali nakuambia ukweli.
I better tell you the truth and make a correct choice.
Ni bora nikwambie ukweli ni kwamba ufanye uchaguzi sahihi.
While you are alive, you can do mistakes and correct them.
Wakati ukiwa hai, unaweza ukafanya makosa na ukarekebisha.
You can repent.
Unaweza ukatubu.
Yeah? You can backslide and come back to Christ.
Unaweza ukarudi nyuma na ukurudi tena kwa Yesu.
I don't teach you to backslide and come back.
Sasa sikufundishi urudi nyuma alafu urudi tena kwa Yesu.
I teach you to be born again and go forever like that.
Na kufundisha uokoke na usonge mbele moja kwa moja katika nguvu za Yesu.
In the power of Jesus. Don't be born again and go back again.
Usiokoke alafu urudi tena.
Be born again and go for Jesus all the way.
Okoka alafu enda pamoja na Yesu milele.
Be sanctified, born again, and go with Jesus all the way.
Takasika, okoka alafu enda na Yesu pamoja.
But if you see there is a reason to correct your life, correct it now.
Lakini kama unaona kuna uhitaji wa kurekebisha maisha yako, rekebisha sasa hivi.
If there is a reason for you to be born again, to ask for forgiveness from God, do it while you are still alive.
Kama kuna sababu ya wewe kuomba msamaha kwa Mungu, basi fanya ukiwa hai.
You are to do now while you are still alive.
Lazima ufanye sasa hivi ukiwa uko hai bado.
The Bible says, for God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life.
Biblia inasema kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Eternal life is for a people who are sanctified.
Uzima wa milele ni kwa ajili ya watu ambao wametakaswa,
Is for a people whose names are in the book of life.
ni kwa ajili ya watu ambao majina yao yako katika kitabu cha uzima.
We read in the Revelation chapter 20
Tumesoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20
that if anyone's name is not found in the book of life,
kwamba kama yeyote jina lake hajaliona katika kitabu cha uzima,
if name is not found in the book of life,
Kama jina la mtu alikuonekana katika kitabu cha uzima,
if anyone's name is not found in the book of life,
kama jina la mtu alikuonekana katika kitabu cha uzima,
he will be thrown into that island called the lake of fire.
atatupwa katika kile kisiwa kinachoitwa ziwa la moto, na huko
And there shall be weeping and gnashing of teeth.
kutakuwa na kilio pamoja na kusaga meno,
Sorrow, great sorrow, continuous sorrow
maumivu makali, maumivu endelevu katika ziwa la moto.
in the lake of fire. The time to be born again is now.
Saa ya wokovu ni sasa.
The time to make it right with Christ is now.
Wakati wa kutengeneza na Yesu ni sasa.
I want to conclude this teaching for today by a very important portion.
Nataka nimalize fundisho hili la leo kwa sehemu muhimu sana.
And I need for you and I to go very quick.
Nataka mimi pamoja na wewe twende kwa haraka.
I want to use a few minutes and finish this one.
Nataka nitumie dakika chache alafu nimalize katika jina la Yesu.
In Jesus' name. There are some words in the Bible
Kuna maneno kwenye Biblia
that proves that the lake of fire is eternal.
ambayo yanathibitisha kwamba ziwa la moto ni la milele.
It's not a punishment for a while, and then those sinners in the lake of fire, they will burn and finish, they become ashes, and there'll be no more.
Sio adhabu ya muda mfupi tu na kwamba wale watenda dhambi wataungua na kuwa majivu alafu wasiendelee tena.
No.